Is NTV.
Na hujambo mtazamaji, shukran sana kwa kuchagua kuwa nasi. Shukran sana kwa kutazama Gumzo la Sato, ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Machi. Mtazamaji, hii leo mada yetu kuu tunaangazia malezi baada ya ndoa, au ukipenda malezi baada ya kuachwa au kuachika, kama mwanamke na mwanamume wanapoachana pale, wale watoto nani anajukumika kuwalea watoto hao? Hapa katika studio kama ilivyo ada, nina wageni ambao watanisaidia kuangazia swala hili na kuchambua. Pia wewe mtazamaji pale una fursa ya kuwasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @Gumzo la Sato, @NTV Kenya, na tutaangazia tu baadhi ya maoni yenu hapa katika studio. Mtazamaji, nimekueleza nina wageni karibu na mimi kabisa ni Edna Muya ambaye ni mzazi, kuna Omar Al-Bashir ambaye pia ni mzazi na Kadzo Nduthi ambaye ni mdau wa mahusiano. Lakini kumbuka mtazamaji, kabla ya kufika hapa katika studio, awali tulikuwa tumewasilisha swala hili katika mitandao ya kijamii na kuna wengi ambao wamezungumzia swala hili. Pia tumeweza kuzungumza na watu pale nje ambao wametupa maoni tofauti kuhusiana na swala hili. Tuangazie kwanza.
Iwapo umeoa kutoka western part of Kenya, mimi naamini ya kwamba ni vigumu mtu wa kike mkikosana naye aende na watoto, na iwapo ataenda na watoto, kwangu mimi kidogo usaidizi utaleta shida, manake mwanamke akishaenda kuoleka na watoto, mimi kwanza kivyangu sina uhakika kama hao watoto wangu wataangaliwa vyema. Sababu ya malezi ambaye si bora, hiyo ndio itanilazimu mimi niendee watoto wangu ili niwasaidie wakiwa karibu na mimi. Hata nikilala njaa nilale na watoto wangu wakiwa karibu. Si vyema nisikia kwamba mbona yeye kama anajua kwamba watoto wanateseka, ni vyema anirejeshee watoto niwasaidie wakiwa kwangu, si wakati wameenda kwa baba wa kambo.
Na mtazamaji, ni maoni yake ambaye tulizungumza naye tu hii leo hapa katika kaunti ya Nairobi. Mtazamaji, kuna wengi ambao wamezungumzia swala hili. Nitaangazia, kuna yule ambaye anajiita Mike anasema kuna wanawake wana tabia ya kupata ujauzito katika mahusiano kwa ajili ya kumfunga mwanamume na kutaka pesa, kisha anamwacha na kumwendea mwanamume mwingine, na hiyo inakuwa kama tabia. Anasema huyo siwezi mpa pesa kwa sababu ya mtoto. Edna, tueleze. Umeona kuna wale wanawake ambao wanafanya hivi ni kama tabia. Huyu Mike anasema.
Ndio, kuna wanawake ambao wana tabia hizo. Wengi ambao kwanza wakati wa sasa wanawake wengine wanataka kupata watoto kwa ajili ya kupata pesa, iwe ni kama njia ya kupata pesa. Wako ambao wanafanya hivyo, lakini sisi ambao tumepata watoto na tukakuwa na mahusiano tukaja tukaachana, sasa pia sisi inaonekana pia sisi tuko kama hawa ambao wanafanya tabia hizo, ambapo inakuwa ni sio nzuri. Kwa maana yake kuna wale ambao tuko sisi kweli ambao tuko pale na tunahitaji usaidizi, lakini usaidizi huo unakuwa kidogo changamoto, hatuwezi kusaidika. Unaelewa? So ndio wako wengi tena hapa Nairobi wamejaa wasichana siku hizi. Siku hizi mtu atapata na huyu, huyu ana pesa, wakija wakiachana ataenda kwa mwingine na vitu kama hivyo.
Kwa hivyo tuseme wewe ni single mama kwa sasa hivi.
Yes.
Unamwangaliaje mtoto wako? Unasaidiwa?
Mara kwanza haikuwa rahisi. Sitakudanganya, haikuwa rahisi mpaka nimefikia hapa. Kuna wakati nilikuwa niko peke yangu kwa muda.
Miaka ngapi sasa hivi?
Kweli mtoto, sasa mtoto wangu ana miaka 9. Miaka ya mwanzo mwanzo pale kuna mwaka mmoja na nusu ndio kidogo mimi na mzazi mwenzangu tukaachana. Lakini mwaka wa kwanza, wa pili, kama mtoto kama akiwa na miaka 3 hivi 4 niliketi naye peke yangu. Kuna wakati anakuja na wakati anatoka. Lakini saa hizi tuko sawa, anaangalia mtoto wake, tuko na mahusiano bora kama wazazi wenza. Ndio.
Omar, kuna wale wanaume ambao wana tabia ya kutaka kuwa na watoto wao lakini hawashughulikii. Pale mtaachana ndio, lakini hata msaidia mwanamke yule kulea mtoto, lakini kila wakati atakuwa anataka kumuona yule mtoto.
Nafikiri kuna matatizo kote kote, na haswa maadamu umeuliza kuhusu wanaume. Wanaume tuko na shida ya pride, tuko na What do you call pride in Swahili?
Majivuno, kujisikia yani.
Majivuno. Mtu anajisikia, okay, ya kwamba mtoto wako hawezi akalelewa na mume mwingine. Kweli inauma, lakini hapa itaangaliwa ya kwamba okay, mmekosana na yule mama, ameenda akaanza kutafuta maisha mengine, labda hata hajaolewa, lakini sasa ile dhana ya kwamba sasa kuna mwanaume mwingine, so nafikiri sio vizuri. Almuhimu hapa ni kwamba mtoto hana makosa. Kukosana kwetu na mwenzangu, mtoto hana makosa pale, na hatuwezi tukaweka mtoto akahangaika simply because hatuelewi na mamake. Kwa hivyo nafikiri wanaume waliokuwa na tabia hii waiwache. Tuma pesa kama unaweza tuma, mtoto asaidike. Mambo mengine ni baadaye. Toi.
Yule anasema hakuna haja, afadhali nikamchukua mtoto wangu nimweke hapa kando yangu nione analelewa vipi, badala ya mwanamume mwingine ambaye hajui anamwangalia vipi mtoto wake.
Hebu angalia, chukulia kwa mfano mtoto ni miaka 2 ama chini ya miaka 2 ama miaka 3. Mtoto huyu na awe mtoto wa kike. Wewe unatoka unaenda mahangaiko yako kwenda kutafuta hela, watoto wa kule. Utamwacha na nani? Wewe utaenda huko na labda kibarua imekuwa. Lazima tuangalie welfare ya mtoto kwanza. Rika ya mtoto inaweza kudetermine ya kwamba huyu mtoto abaki na mamake ama aende na abaki na babake ama aende na mamake. Na tunapoangalia hii lazima tuchukulie interest ya mtoto at heart, kitu cha kwanza. Mtoto aangaliwe kwanza kabla mambo mengine. Na tunapoweka dhana nyingi ya kwamba sasa kuna mwanaume mwingine na nini na nini, una expect vipi ya kwamba mtoto mamake pale asaidike vipi? Wewe uko na pesa kweli, mtoto ni wako. Mama hakupata mtoto peke yake, mlipata wawili. So kuna ile huruma ambayo lazima iingie, saidia mtoto itakapofika mwaka fulani, miaka 7 kulingana na sheria, huenda utapata nafasi ya kukaa naye. Na pia hapa ningependa kusisitiza ya kwamba within the time ambao mmetengana, either it's a divorce or nini, kutengana, separation, kuwe na ile maelewano mazuri ya kwamba bwana, ukitaka kuona mtoto njoo umuone mtoto. Or kama mama hataki baba aende kule, then alete mtoto, yani babake mtoto aone. Kwa hivyo kuwe na mahusiano mzuri iko mtoto asaidike. Lakini haukupata mtoto peke yangu wala mimi sikupata peke yangu, tulipata sote, tusaidiane.
Naam, tukirudi katika mambo ya fedha tunaona kwamba kuna wale ambao wanaitisha pesa zaidi kwa wale wanawake. Utapata kama ni Pampers anasema nipe kiasi fulani ambayo ni zaidi ya hapo.
Kuna wafanyabiashara wako wengi tu, na unajua kule kwetu wanasema samaki moja akioza inaozesha zote. So hawa pia wako na kweli wanafanya biashara na ndoa, na this is wachache wanafanya biashara
So wana biashara ndani ya ndoa eh? Ama kwa separation sasa wakitengana.
hata kama wameseparate ama wamedivorce, lakini bado wanafanya biashara na ndoa, kwa sababu anaona akichukua huyu mtoto hata au miaka 18, lakini anataka tu yule alete. Inafika kiwango cha kwamba wanaenda kwa vyama vingine vya kutetea wanawake, and they are very good at that. So unakuta kwamba salary yake inakuwa attached, ikitoka kule kwa nini kazini, inaenda moja kwa moja kwa mwanamke.
Mpaka kwa mke.
So hii kidogo mnatutesa, muone huruma, mtuone huruma tafadhali.
Nani anawatesa kweli? Wakiamua kufanya hivyo pesa inapitishwa kule kwanza badala ya kumfikia yeye kwanza.
Hapana.
Yaani yeye asigawe.
Unajua kama navyosema ni ukweli, kuna wanawake ambao wanafanya hii kama biashara. Lakini sana sana siwezi sema kama ni biashara, mi naona kama ni hisia. Unaona pale uko na huu mtu mzazi mwenzako, mmependana, mmeketi pamoja, haikuwa biashara kununua zile pampa za mtoto kama unavyosema.
Lakini ni haki kwako kuitisha zaidi.
Kuitisha zaidi, sasa kuitisha zaidi ndio unasema kuitisha zaidi vipi kama ikuwe biashara?
Ndio hiyo basi. Wafanya biashara yani kwa sababu ya mtoto.
Mi nasema pale huo kuna ni kama ni hisia na si hisia za kimapenzi. Umeachana na huyu mtu, kumbuka kuna machungu, ule mtu ameenda. Na sana sana saa zingine utapata kama anavyosema, kama venye ule mtu amesema, akasema kwamba yeye, mimi sitaki mtoto wangu alelewe na mtu mwingine, heri aketi hapa na mimi, mtoto bora hata nitakula mawe, mtoto ale mawe. Lakini huo mi naona ni kama ni mi kulingana na story yangu, naona kama ni hisia za machungu ambapo pale umezipata, manake mmeachana na ule mtu. Si ati biashara kwa sana kama unalipisha kisasi.
Unalipiza kisasi yani.
Na sasa unaona hapo unafanya hivi kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya mtoto tena. Inakuwa tena pale si unazingatia ati mtoto amefanya nini. Manake kama ni ukweli watu wanaachana, watu wanaenda njia zao, inafanyika kweli sasa sana. Lakini
Labda unaweza tupe tu labda ni mfano gani mtu huitisha nini zaidi kwa katika kiwango gani labda?
Sasa hapo kwa kiwango ni tofauti, manake mtu sasa unajua na uzito wa mzazi mwenzako, unaona.
Inategemea wa mfuko eh?
So huwezi sema leo nitaitisha nataka 50,000 na huyu mtu kweli hana, utakuwa unafanya vibaya, unaona.
Lakini sasa kwa sababu ya hasira na zile vile anavyosema kweli, wanawake wengine wataenda kwa hizo, wataenda mahali kutafuta, kujaribu kupata usaidizi, oh, mtoto mtoto.
Mhm.
Na unajua mara nyingi mama huwa ana benefit kwa hali yote, unaona.
Aha.
Lakini sasa wengine tunatumia njia hiyo kama biashara.
Aha. Kakadzo, atueleze tu, tunaona kwamba wanawake wengi sasa wanatumia njia hiyo kama ni kufanya kama biashara kupitia mtoto.
Ngoja kwanza nirudi nyuma, maanake nikienda kwa biashara nitakuwa nimeruka.
Mhm. Mhm.
Mtoto ni jukumu la mama na baba. Mtoto hakujileta mwenyewe kwa mama ama hakujileta mwenyewe kwa baba. Kutengana hatuombi, japo huwa kwaja. Ndio maana kuna hizi fida, kuna kotini, hata katika Islamu ziko.
Mhm.
Sasa huwa wanakuweka sawa mzazi wa kike na mume. Lazima majukumu yaje katikati yenu, mulee huyu mtoto. Mtoto hakufanya lolote. Sasa ubaya ni kwamba ndo yaje hayo mpaka yafikie biashara, ni yale ya kumlazimisha mume akusaidie kiwango ambacho yeye hawezi. Na hata alipokuwa naye hakuwa anaweza. Lakini sasa vile amemuondokea, sasa amemfanya sasa utanikoma.
Mhm.
Mara piga simu mtoto ana homa, maskini hata saa nyingine huwa watoto hawana homa. Ataka kwenda hepi zake tu. Mwanamume aenda kopa huyo aje akutumia wewe.
Mhm.
Maanake umemwambia mtoto wake ana nini? Ana homa.
Mhm.
Wanaopelekwa kule kotini ama katika fida, wenyewe huwa anasema tunataka tu kiwango fulani. Ikiwa ni mshahara ukija 10,000 basi, na ukipewa hizo 10,000 basi mpaka mwisho wa mwezi 10,000. Yaani umewekwa katika kiwango cha kuwa hutamsumbua tena huyu, hata kama ameoa aendelee na maisha yake, na kama wewe umeolewa uendelee na maisha yako.
Mhm.
Na pia haina maana sana ile ya kutengana na baadaye kwatoka mambo ambayo hayana maana. Kulelewa mtoto na mtu mwingine kama vile yule baba amesema, hata huyu mtoto kamtoa kwa mamake ukampeleka kwa nyanyake, tayari ni mtu mwingine, sio mamake mzazi. Sasa ni lazima ulikubali ya kwamba mwanangu ni lazima akuwe, hilo ndo la kwanza, mwanangu apate elimu na mwanangu aishi na afya njema. Alafu wale wanaoachwa wengine huwa wanawalea vizuri na wanawalea vibaya. Mtoto anaweza kuwa yafanya homework, basi amuulize mamake tu kwa mfano mzuri. Mwingine atakwambia njoo baba nikuonyeshe, ama njoo mama nikuonyeshe.
Mhm.
Mwingine akwambia nenda kwa babako, na anajua kabisa babake hayuko. Sasa kuna vitu pia mwarundikizia watoto, mwisho watoto wanakuwa wakiwa na ile sijui hapa ni kwetu ama bado niko njiani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halafu wengine nao wanaenda wanabadilika, kama walikuwa si walevi ni walevi. Sasa ndio maana unaona. Halafu kitu chengine kibaya zaidi ni sawa, we muombe huyu mume, manake una mtoto wake uliza naye, lakini muheshimu huyu mume, pengine ameoa mke mwingine.
Aha.
Manake wengine husema halo, pengine ule mke mwingine ashike.
Akapokea simu. Aha.
Unaona?
Mhm.
Sasa mazungumzo anayabadilisha kwa kukasirika, ili sababu tu ni ule mtoto alizaa. Sasa ni kigezo cha mtoto kwa sababu ya wewe hata kuivunja ndoa ya mwenzako, na hii yako ulijaribu ikakushinda.
Mhm, naam, tutazungumzia swala hilo la labda kama kuna mwanamke katika ndoa ya mume wako aliyekuwa mume wako baadaye. Naam, Omar, hao wanaume ambao wanashindwa kuwashughulikia wana wao wakisema kwamba mtoto amepelekwa katika mwanamume, ameenda katika nyumba ya mwanamume mwingine, ina maana huyu mwanamke hana haki ya kuolewa tena?
Unajua kuna kitu wazungu wanaita masculine arrogance.
Mhm.
Yani sijui hiyo arrogance itakuwaje kwa Kiswahili, lakini tuko na ile pride, ile kujisikia kama wanaume. Kwanza mwanaume anasikia vibaya sana wakati hata akifika nyumbani hakupata pesa, lakini anakuja anakula, labda mama amepambana kweli kweli akapata nini? Akapata kitu. Akikuja akikula anajisikia kama roho inamsuta kwamba you didn't give something for food, alafu inakuwa kwaje?
Aha. Na ametoa wapi chakula?
Japo kuwa hakudhani vibaya, lakini anaona kwamba I'm not man enough. Kwa nini yani nimeshindwa kupata chakula? Na inapofika, na hiyo ni kwako nyumbani na mkeo na watoto wako. Je, inapofika kiwango cha kwamba mmetengana ama mme divorce, alafu ameenda ako maisha yake, kwanza inakuwa hamkutengana kwa sababu labda ya mambo mazito sana. It's just many a times ni sintofahamu kidogo sana. Lack of communication. Kama kuna communication breakdown, then mpasuko inaanza hivi, mnajikuta mko huko nje, na mkishakaa kila moja ako kivyake, then ile hisia haswa inakuja sasa kwamba why are we separate?
Inakuwa kubwa.
Huyu mke alikuwa ananisaidia. Sasa ndio unaona thamani ya yule mke wako na huyu mke anaona thamani ya mume wake. So kuna ile urge ya kwamba we better stay together, and if pride imezidi, then inakuwa sasa No, haiwezekani. Mimi siwezi nikamsaidia. Nini nini, anataka pesa sijui nini. I think wanaume lazima uangalie ya kwamba watoto ni wetu, na popote alipo mtoto, kama uko na uwezo wa kumsaidia msaidie. Na hii ni jukumu lako, especially kwa Uislamu ni jukumu lako wewe kuangalia watoto wako. Yani regardless of what, kama hauna inaeleweka hauna, na mwenzio ataelewa. Lakini kama uko nayo unazuia, then ni haramu hata mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Saidia watoto wako.
Naam, shukran sana Omar. Na mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, lakini kumbuka tutakaporejea tutakuwa tunaangazia wale wanawake ambao wanatumia njia hii kwa ubaya, wanatafuta watoto zaidi kwa wanaume tofauti tofauti ili kujipa. Na pia kuna wale wanaume ambao wanatembea kila mahali, wanawacha watoto kila sehemu, na watoto hawa wanafaa kuangaliwa na nani? Mtazamaji, usiende mbali, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
New Pepsodent Herbal. Introducing a unique combination of herbal extracts in an antibacterial toothpaste for strong teeth and healthy gums that protects your family and you. Every smile matters.
Make is the bride.
Get 500 MB free kila siku and never miss a moment.
Ona vile wanashindwa kukataa. Inanitosha, inanitosha, inanitosha Kenya. Inanitosha, inanitosha, inanitosha Kenya. Inanitosha Kenya. Inanitosha.
International Women's Day is around the corner and the theme is Choose to Challenge. Who are better between men and women when it comes to interior architects,
I'd obviously say women. I feel like women have, there's a softer side.
quantity surveyors,
I would say we probably might be. We are.
and environmental architects?
Good question, but I think it's in the wrong context.
We've got the representatives of 11% of the women in the real estate say they're better at this than men. Find out why and catch the show this Sunday at 5:30 p.m. only on NTV.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance.
Kama ako kwa mzee mwingine haiwezekani my brother, haiwezekani kabisa. Lakini kama hajaenda kwa mzee mwingine, naweza maybe kugharamia kama fees ya mtoto ama kitu kama hiyo. Lakini kama yeye ako kwa mtu mwingine na hao watoto, hiyo siwezi gharamia hata kidogo, kwa sababu utakuwa unagharamia na mgharamia mahali yako, mahali ameolewa. Mimi nafanya kazi ya kulisha bwana mwingine, kazi ya kutunza bwana mwingine.
Na mtazamaji, ni maoni yake tu. Huyo ni Mkenya anasema kwamba hawezi gharamia iwapo mwanamke huyo ataolewa kwingine. Pia kuna mwingine anaitwa George Wabwire hapa anasema nikituma pesa kwa mke ambaye ashaolewa na mwanamume mwingine, namaanisha mwanamume mwingine anakula kupitia kwangu. Naye Edgar anasema kimila yetu kama Mwembu, mkiachana alafu uolewe tena, hapo ndio mwisho wa lami. Inamaanisha ukiolewa kwingine wamekubali pamoja na watoto, kwa hivyo jukumu hilo sio lake. Nilikueleza kwamba awali tukirejea tutakuwa tunazungumza kuhusiana na wale wanaume ambao wanazunguka kila maeneo wakiwacha watoto kila maeneo tu, na pia kuna wale wanawake ambao wanafanya kama biashara kama tulivyosema hapo awali. Sasa wale wanaenda kwa kila mwanamume anapata mtoto ili kujifaidisha au kujitajirisha. Naam Omar, wanaume kama hao itakuwaje?
Wanaoenda wanawacha watoto kila mahali.
Ehe, kila sehemu, kila mji ukienda na mtoto tu.
Kwanza ningependa ijulikane kwamba it is in the nature, hali halisia ya mwanaume ni kuwa anapenda watoto na anataka watoto wengi. Kwa hivyo siwezi nikakataa kwamba hawawachiwachi, kunao wanaowachawacha kila mahali. Kwa hivyo there is some element of truth in that. Okay, lakini sasa lazima ni sisi ni Waafrika na tunakuwa guided by morals. Na pia sisi ni watu wa dini. Kando na kuwa Waafrika tulikuwa na mila na desturi yetu, sisi ni watu wa dini. Kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Wahindi na kadhalika. Tunakuwa guided na morals. Na morals inakuambia kwamba kuwa na limits zako. Usiwe wa kupanda pandikiza pandikiza kila mahali. Yes, kuwa na limits zako.
Watoto hao wataangaliwa na nani? Kumbuka sasa ni watoto kila mahali jamani. Huyu mwanamke.
Ndio morals inaingia hapo ya kwamba kama unataka kupanda panda kila mahali, nani atawaangalia? Why can't you have a wife or two or three or four ambao unaweza kuangalia? Panda watoto wako hapa, waangalie hapa. Aliyekuwa amepata bahati nzuri ama bahati mbaya kwamba mmeachana na ameenda, basi msaidie huko huko aliko kama kuna uwepesi wa kusaidia. Lakini pia kuna yule bwana aliyekuwa anasema kwamba imeenda kwa mwanaume mwingine hawezi ikiwa amepata mwanaume mwingine ameolewa, na bila shaka mwanaume yule atakuwa anafanya mahitaji na nini na nini, na kama amemkubali na amekubali na watoto wake, then nafikiri inakuwa sasa ni jukumu la yule kusaidia watoto. Na ikiwa yule mume amekataa, hataki hao watoto, because kuna wanaume kama hao, amekubali mke lakini watoto hataki.
Kweli.
Sasa sijui amekubali nini, amekataa nini. Lakini in the case ya kwamba amekubali mume amekataa watoto, I think wale watoto wafaa kurejeshwa kwa baba yao, waangalie pale nyumbani. Yeah.
Naam, Edna, unaona hao wanaume wanatembea kila sehemu wakiwacha watoto. Unaona ni haki kwa wanawake hao kuwalea watoto peke yao?
Si haki. Si haki kabisa. Unajua Omar amesema ati wanaume wanapenda watoto.
Ni kweli, lakini
Sasa mimi hata sasa nashangaa, maanake kama wapenda watoto wanapenda watoto sawa, lakini upendi kulea, basi siuachane nayo kama ni ngumu.
wanapenda watoto lakini hawapendi kulea, eh?
Unajua huwezi kuwa unaacha kila mtu kila mtoto kila mji, alafu unasema unapenda watoto. Kama unawapenda basi walee. Unajua huwezi kuwa unampenda mtoto, ndio anahitaji mapenzi, lakini sasa huyu mtoto kama unataka kuacha kila mtoto kila mahali, nani atawalea kweli? Alafu unajua kama vile kabla nijibu swali lako, yule baba akasema ati oh, kama kama mimi sasa hivi nipate mume amenioa, nimeenda nimeanzisha boma langu lingine na mwanaume mwingine, basi hapo ndio kidogo amekatiza kumwangalia mtoto wangu. Sasa mimi nina swali kama mzazi, saa hii imenitokea mimi, huyu ni mwanamume, imetokea sisi mimi na wewe tumeachana na mambo kila mtu akaenda kivyake. Sasa wewe mwanamume utakuja pia, utakuja na kuona watoto wengine, kwa ubahati nzuri au bahati mbaya utakuja upate mtoto wa kike yamkute yalivyomkuta mamake, ule mke wako wa kwanza ama mtu ambao ulikuwa naye. Sasa basi itakuwa nani atamuoa mtoto wako? Will it be a good thing kama we mzazi unasema huyu mwanaume anafaa aangalie mtoto? Kumbuka wewe uliacha ule mwingine, nani ataangalia watoto? Maanake tunaendeleza tabia ambayo si nzuri. We need to change vitu vingine, yani visiwepo kabisa. Unaona? So sielewi pia kwa sababu gani mwanamume atashinda ukisema unapenda mtoto lakini humwangalii.
Na kuna hao wanawake ambao sasa kazi yao sasa ni kupata mtoto. Utaona ana target yani, anajua yule mwanamume yule tajiri na pesa zake, mfuko umejaa, huyo na huyu na huyu.
Kunao, ni ukweli wako wamejaa tele, lakini nikwambie Nuru, mimi baada ya kila kitu ambacho ninapitia mpaka saa hizi mtoto wangu ana miaka 9, sijapata mtoto wa pili. Kwa sababu nikikumbuka yale ambayo nimepitia maybe mwanzo inakuwa ngumu. Si ati sina hisia, sitaki ati kupata mtoto mwingine, ile unaogopa. Lakini wanawake siku hizi inafika wakati labda hakuna kazi, mtu anajua basi kazi itakuwa hiyo. Umezaa utapata mwanamke hivi kidogo ana watoto 3 ama 5 na wote wana baba yao.
Tofauti tofauti, ehe.
Sasa unaona inafika wakati kuna mtu namjua anapitia kitu kama hichi, ana watoto kila mtu ana babake. Lakini sasa ule baba wa kwanza akishakuja kujua huyu ameenda akapata mtu mwingine na akapata mtoto, inakuwa sitasaidia pale. Lakini unaona hapo sasa unafanya vibaya, maana yake ule mtoto ni wako.
Kweli.
Unajua tuma basi hata hizo hela ama fanya kitu, sema basi mimi nitalipa shule, nitalipa karo ya shule ama nitafanya kitu fulani. Pia yani nafsi yako isikusute, unaelewa? Maana yake bado ule mtoto kama si kando na pesa, ule mtoto pia anahitaji baba. Saa zingine labda huyu baba wa kambo sio baba bora, ama labda hakuna hiyo connection kati yao wawili. Maanake wengine wanachukua watoto, wengine Hawachukui. Na ipo imefanyika kweli.
Naam. Aha. Aha.
So kama mtu amekuja amesema basi watoto umeacha kuangalia mtoto wako manake biashara imeendelea upande mwingine, unaona inakuwa si vizuri.
Mhm. Naam, Omar, mwanamke kama huyu, huoni kama labda wanaume kama hawa wanafaa kuwa na kinyongo yani? Mbona huyu mwanamke anapata watoto kwa kila mwanamume, like ana watoto kila mahali pia, na kila mtoto ana baba yake.
Unajua, kwanza narudi pale kwa sababu ya separation au sababu ya divorce.
Mhm.
Why are you divorcing? What is the ground? Sababu gani mna divorce ama mna separate? Saa zingine sio sababu ya maana. Unapotoka umeenda ukapata tena mwanaume mwingine, umezaa na yeye, ukawachana na huyo maybe just a few years, umeachana naye, umepata mwingine. Okay, kunazo vijisababu na sababu zenyewe za kudivorce, but I think self discipline hapa inatakana. Mwanaume awe na self discipline. Umeachana na yule mke wako, basi oa mke mwingine ukae naye because you need to run a family. Yule mke ikiwa mmeachana na ameona katika maisha yake kwamba sirudi tena kwa yule mume, then na yeye akiona kwamba ni vizuri aanze maisha yake aendelee, then apate mume halisi akae naye azae watoto wake aendelee.
Mhm.
Lakini ile ya kwenda kupanda hapa na pale na pale na pale, I think kwa mwanamke sasa inakuwa kwa sababu out of desperation, kwa sababu ametoka kwa mume wake, mume wake alikuwa anampatia everything.
Na pia kwa mwanamke pia kutafuta. Mhm. Mhm. Aha.
Okay?
Sasa anatafuta kwingine.
Sasa huku akishatoka huku maisha imekuwa magumu, na kuna wanaume wengine who don't just give you anything for free, okay, with strings attached.
Mhm. Aha.
Na when strings are attached, then utakuta kwamba in no time uko na mtoto, haukupanga, ndio hivyo tena. Baadaye huyu akishakuwa tena siku nyingine, so unakuwa sasa wewe pia unapanda panda.
Mhm.
Discipline inatakikana. Na ndio maana nilisema kwamba sisi ni watu wa dini, sisi ni Waafrika, tuko na sheria zetu na tuko na morals zetu.
Mhm.
Hizi morals, maadili zetu inatakana zitu guide so that ujue kwamba kuwa panda panda hivi ni makosa. Kwanza itakuharibia jina kwanza, maanake ikiwa kila mtoto atakuwa na babake, watoto watano sita, kila mmoja kuna babake, wewe mwenyewe hapo unaonaje wakikuweka kila mmoja anakuuliza babake, itakuwaje?
Mhm. Ni kweli.
So I think we need to have discipline.
Aha. Kadzo, au watoto wana haki gani katika jamii sasa?
Kwanza kabisa kuna huyo bibi anasema ni Mwembu, akasema mtu akiachwa na bwana aolewe na bwana mwingine ana ni basi kama mwisho wa lami.
Mhm. Ehe. Ndo mwisho wa lami hapo le. Kana ndo hivyo. Aha.
Katika kikwetu haswa Kimijikenda na kiko kila mahali.
Mhm.
Ikiwa wewe ulizaa na uko na mtoto, na ikiwa umepata bwana mwingine yataka kukuoa, huwa yuwakulipia wewe mahari na pia yuanunua mtoto, ili akimchukua basi amemchukua kama mtoto wake, majukumu.
Aha.
Lakini vile vile ulivyosema, kuna kina baba wengine wana tabia ambazo sizo.
Mhm.
Amewaeka viwango watoto wale aliowazaa mwenyewe na hawa waliokuja. Ndio mara nyingine hata anamwambia bibi, ambia babake pia yeye afanye nini, a contribute. So unaona hapo shida inaingia.
Mhm.
Sasa ndo mambo yanafanyika, watu wanaona ni mazuri, lakini yanavunja uhusiano sana. Huyu mtoto ukimweka hapa lazima umweke kama mtoto wako. Wengine hata huwa hawajui kama huyu hakuwa babangu, wanajua tu huyu ni babangu.
Mhm.
Hata ukija ukimwambia sasa unamweka mawazo mabaya. Alafu wanaume sperm donor ni wengi sana, ni wengi wa kuweka tu kupanda kila mahali ni wengi.
Mhm. Mhm.
Maanake hata weza ona mkubwa hata serikalini amekufa, unasikia kuna mtoto alizaa huku na huku. Wengi tabia ziko bwana kwa wanaume.
Mhm.
Wanawake kuna wale wa kusingizia mimba, manake kuna wale wengine siku hizi mambo ni mengi nani Nuru, ukaona hizi Twitter zinakuongezea huku zikawa ni kubwa.
Mhm.
Mwingine akachukua nani mabofula akaweka hapa akasema na mimba hana.
Mhm. Uongo tu.
Kuna mume wa kulipa nyumba, kuna mume wa kushona nguo, kuna mume wa kumfanyia starehe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanawake hawa tunaowaona.
Mhm.
Sasa ndo maana nikakwambia kama vile alivyosema nani maadili yako wewe mwana wa kike au wa kiume ni yapi? Manake huu ni ulimwengu tu, wawenda wazimu, wa vipofu viwete, lakini wewe maadili yako ni gani?
Mhm.
Maana kufanya jambo si makosa, ni kulirudia jambo ndo makosa. Huyu mtoto alikuja sawa, manake wengine maskini wanatafuta watoto hawajapata.
Aha.
Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia mtoto huyu, manake kweli tunazaa, manake tuna mashango alhamdulillah, lakini hatujui atakayetuzika nani.
Mhm.
Wewe umewapata, shukuru, unawaleaje? Mbona basi mtoto ateseke na ili hali uko hapa? Kama unajua kweli wewe ni baba, usiangalie yule baba mwingine, angalia utumbo uliotoa wewe katika huu ulimwengu.
Mhm. Mhm.
Yule kula, kwani hata kabla muoe mkeo yeye alikuwa yuala. Lakini ati mimi sitatuma pesa manake kule mume mwingine atakula.
Lakini Kadzo,
Hapo ndio makosa, manake hata saa nyingine mtoto anaweza gonjeka.
Kadzo, kuna wengine hawajiwezi kifedha kweli, itakuwaje? Si heti anataka ati ya siku asishughulikie hao watoto, lakini hajiwezi.
Lazima umuelewe mwenzako. Riski anayetoa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Manake hata wewe leo ni tajiri, kesho zamka maskini. Hiyo nayo ukumbuke. Leo watembea na miguu miwili, kesho kawa mlemavu. Mungu mwenyewe anajua utakavyoshinda na utakavyoamka. Sasa ikiwa unacho, hebu onekana uko nacho, ndo hata kama kesho utakuwa huna, utaeleweka huna. Lakini wewe kwa kuwa ziko hapa, basi unkwenda panga laini. Wanawake nao ndio hawa, antia mabofulo kwenye ati na mimba hana. Anaiweka kuna bofulo la miezi 3, la miezi 2, la miezi 9. Mara akwambia nilipata ajali akatoka, ndo ashatoka hivi ndaanzia kwengine. Yaani biashara ziko za urongo na ukweli hapa. Lakini mwisho wa hayo yote tunasema kuna kuzeeka, kuna kuaga dunia. Baada haya yote hukumu itakuwaje?
Kweli, shukran sana.
Mbona usiwe na maadili mema?
Naam, shukran sana Kadzo. Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, lakini tukirejea tutakuwa tunaangazia kiwango kipi cha pesa kinahitaji kuwashughulikia hawa watoto, na pia kuna wale ambao wanawatelekeza watoto, na pale mtoto anapokuwa na kutajirika au kufaidika katika maisha hurejea baadaye na kuuliza mtoto wangu yuko wapi? Usiende mbali.
Huyu ni Tina last week. Huyu ni huyo tu Tina this week. Kwani kuliendaje? Tina alichanuliwa na the huge GoTV Max discount.
What?
Aka upgrade to maximum entertainment for less. Sahi Tina anaget drama kibao in our telenovelas wiki nzima na fave show zake local from across the continent.
Are you sure? Now listen.
Cheza kitina. Upgrade to GoTV Max for just 890 shillings. You get maximum entertainment for less. GoTV. Love it.
For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night.
Geisha Shea Butter and Honey, made with the goodness of shea butter to moisturize dry skin.
Be strong and last long.
Breaking news from Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix pants is just for me. It really feels very comfy.
Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
New Pepsodent Herbal. Introducing a unique combination of herbal extracts in an antibacterial toothpaste for strong teeth and healthy gums that protects your family and you. Every smile matters.
Alcoholism is a conversation that is still heard in hushed tones, but the reality is it is with us.
I didn't know it was something that will lead to my downfall. I was just like, hey, this is the life.
I went to Germany, and in Germany, actually, alcohol is cheaper than food. And I got a Mzungu boyfriend who was an alcoholic, and we came back and got married. 6 months down the line, he died.
The conversation is about alcoholism, the reality that is today, and how best we can support those that are struggling with this disease.
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4. Our best for you.
Mix of the Week in association with Airtel.
I don't charge my energy.
Bossy, bossy. Fast just got faster. Get fully Locked on Airtel 4G. Enjoy our wider coverage. Airtel, the smartphone network.
Breaking news from Molfix. Let's see what they are developing right now.
Molfix, pants is just for me. It really feels very comfy. I don't have to stop playing. Molfix pants fits me perfectly.
An invention from Molfix just for your baby. Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
NTV has been on the road. And now
we are shifting gears and we are taking it to a whole new level.
Sea level?
Well, when you see the level,
then it's a clear indication that NTV on the road takes you off the land straight to the sea.
Welcome to Kenyan waters, where our whole economy lies.
Njoni tule mlo wa kipwani, tuwasiliane nawe masuala tofauti tofauti kuhusu mila na desturi za wapwani.
Tukiangazia uchumi wa bahari.
Watch and see NTV on the sea, the sea of possibilities in the ocean and beyond, as we sail you through the weekend.
Alcoholism is a conversation that is still heard in hushed tones, but the reality is it is with us.
I didn't know it was something that will lead to my downfall. I was just like, hey, this is the life.
I went to Germany, and in Germany, actually, alcohol is cheaper than food. And I got a Mzungu boyfriend who was an alcoholic, and we came back and got married. 6 months down the line, he died.
The conversation is about alcoholism, the reality that is today, and how best we can support those that are struggling with this disease.
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle NanKid. Nestle NanKid 4, our best for you.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji. Tunazungumza kuhusiana na malezi baada ya ndoa. Nilikueleza kwamba tukirejea tutakuwa tunaangazia wale wanaume ambao wameketi pale wanasubiri subiri tu. Pale anakumbuka pale Kericho niliwacha mtoto, pale Kisumu kuna mtoto, Kisii pale kidogo niliwacha kama wawili vyama watatu. Wanafanya nini kwa sasa ili naye pia apate kupata? Kumbuka kwamba awali hakuwashughulikia watoto hao, itakuwaje? Na pia tunaangazia kiwango cha pesa ambacho kinahitajika kuwalea watoto hawa pale mama yao wametengana na mwanamume au mume wake huyo. Na kuna baadhi tu ya watu ambao tayari wametuma ujumbe. Karo anasema huyo Edna anaongea sense sana, hawa wanaume wana tabia mbaya, kama huna pesa usizalishe. Maina Syokimau anasema mbona Bashir hatetei wanaume, makosa ikifanyika imefanyika, bibi hafai kwenda, baki tu, kwa hivyo apigwe amalizwe. King anasema mwanaume ni simba, kuzalisha si hoja. Mama we, kuzalisha si hoja, lakini kulea ndo hoja hapo. Naam, tuendelee tu sasa Karo, tunaangazia swala hili Edna, ambapo mwanamume anafaa kushughulikia mambo yapi? Wewe kama mzazi umeangalia mtoto wako, kuna labda unamchochea huyu mtoto kumchukia babake labda iwapo hamwangalii, au ni sawa kwa mwanamke kumchochea mtoto amchukie babake kama yule baba hamshughulikii?
Hapana. Nuru, mambo ya kuchochea huwa yanatokea pale. Unakumbuka mwanzo vile nilisema kwamba ukiwa na huyo mtu mlikuwa mmeketi pamoja kwa mapenzi. Mkishaachana kuna machungu. Inauma, inakuwa ni vile sitaki huyu aende ama or vice versa. Kuchochea mtoto, mtoto hana shida. Kumbuka mtoto umempata Kutokana na mapenzi. Kuchochea mtoto kumwambia kwamba babako ni mbaya, babako halipi karo, babako hafanyi hivi, babako hafanyi hivi, itakuwa ni vibaya. Kweli mimi na mtoto na mzazi mwenzangu, hata ukimuona leo muulize kama mtoto wake anamesikia taarifa zozote kwamba yeye si mzuri ama hamjali ama nini. Mtoto wangu anajua babake anampenda sana, which is true, anampenda. Na kwamba babake ako there for him, yes, anajua. Hayo yote yanajulika. Maanake sikukuwa na hisia, yani ni sikuwa na sikumchochea mtoto wangu ati ifike wakati nimwambie babako ni mbaya, babako hafanyi hivi kwa sababu ya hasira zangu. Hapo mimi nitakuwa ni mbaya, maanake nitakuwa nakatiza mahusiano ya mtoto wangu na babake. Kumbuka hapo kuna mahusiano tatu. Kuna mimi na mzazi mwenzangu, kuko na mimi na sisi na mtoto. Sasa huyo mtoto ana mahusiano mawili, kwa babake na kwa mamake. So kwa hiyo mimi nikija nianze kusema oh, nitakuchochea huyu ni mbaya, nitakuwa naharibu, maanake huyu mtoto anakuwa anahitaji malezi yote upande wa pili. Kama babake yupo ni sawa, apate malezi yote upande wa baba na upande wa mama.
Na iwapo ni kweli baba hamshughulikii, huoni kwamba usipomwambia mtoto ukweli wa babake, baadaye itakuwa kama ninavyosema, atakuwa anachungulia niliwacha pale, atafuata pale na atapata kupata kile ambacho hahitaji kama baba.
Sasa mimi Nuru, mimi nilipigania mtoto wangu aweze kumwona babake, hata kama babake labda leo hana hela. Niseme sasa utamuona mtoto wako manake una hela ama umekosa. Mimi nilipigania mtoto wangu amuone babake, which every child ako na right ya kumuona babake wakati wowote. Mtoto hafai kujua kwamba kuna shida baina yenu. Unaona, huyu mtoto anakuwa akienda kule nje apate anasikia mwenyewe daddy, babangu amefanya, babangu amefanya. Pia mtoto wangu yumo anasema babako amefanya, babangu amefanya. Sasa pale wanawake wengine tunakosea. Usipotoa pesa za kumwangalia huyu mtoto inakuwa haumoni. Au hujanunua, hukulipa school fees.
Utamwona vipi?
Utamwona vipi? Hiyo inakuwa ni mbaya. Maanake pale nitakuwa natumia hisia zangu. Unaona, nitakuwa pia namtesa ule baba kuja kumwona mtoto wake, na pia nitakuwa ni kama namnyima mtoto wangu right yake ya kuwa na babake. Hiyo wanawake wengi wanafanya na sio jambo zuri.
Aha. Omar, labda tukichangia tu swala hili kabla nirudi kwa yule ambaye alisema hauwatetei hao wanaume, anasema makosa ikifanyika bibi hafai kuenda, baki tu pale. Tukiangazia swala hili la kuchochea mtoto, unaona ni sawa?
Nafikiri kwanza sio mambo ya kutetea wanaume. Tutetee ukweli, tutetee haki, sio kutetea mwanaume.
Aha, aha.
Maana anajikuta ako upande mbaya, yeye ndio mkosa. Sasa tutamtetea vipi? Hakuna. Tumtetee mtoto, haki ya mtoto, kwa sababu mtoto hana makosa. Tukiingia katika kuchochea mtoto, kwanza ni utovu wa nidhamu. Utakaaje na mtoto wako aanze kumwambia kwamba babako hakupendi, sijui ni mimi niko na mwingine anaitwa Nuseiba. Nuseiba hataki mchezo, niko sipo, yeye babake tu. Huyu utamchochea vipi mpaka akatae babake? Utamchochea vipi? Kwa hivyo kwanza sisi kama wazazi kuchochea mtoto kukataa mamake ama kukataa babake, hii kwanza naona kwamba ni makosa makubwa.
Aha.
Ni kumkosea heshima mkeo ama mtalaka wako, kumkosea heshima mume ambao mlikuwa mmekaa naye, because you never know kesho italeta nini, huwezi jua. Mnaweza kurudiana. Haya, mkirudiana haya ndio itakuwaje? Mtoto alikuwa ameambiwa huyu jambazi huyu, huyu jambazi huyu.
Ulishamjaza maneno.
Kwa hivyo mimi nafikiri ya kwamba tusichochee watoto. Mtoto mwache vile alivyo. Bila shaka watakuwa wanakuuliza dadi yako wapi? Jamani, mbona siku hizi simuoni dadi? Si turudi nyumbani. Tafuta lugha nzuri ya kuzungumza na mtoto. Na ukiona hiyo imezidi, chukua watoto peleka kwa baba yao, waende wamuone wiki moja, warudi. Tusaidiane katika kulea. Sio kwamba tukiwa tumekosana, because hili swala la kukosana pia it's a different thing. Unaona? Sababu ambayo ilifanya tukakosa, that's different. Tuangalie watoto hawa. So ikiwa tumetengana huko kule na niko huku, watoto wakiotaka kuniona walete watoto. Nikitaka kuwaona watoto wacha nikuje.
Aha.
Kumbuka kwamba ile mapenzi ambayo tumeyapata kutoka na watoto ndio itafanya nikuje nitoe chocho.
Aha.
Lakini ikiwa unanipigia tu simu, leta kitu kadhaa, sitaleta. See, the nature of a man is that we are somehow proud. Ukitufinya hivyo hatutakuja, but be soft, unaona? Unless uko kwa bwana mwingine ushaolewa. So hata mimi kwa msingi wa Kiislamu itakuwa ni haramu kukupigia simu kwa sababu uko mke wa bwana mwingine. Lakini ikiwa tunaweza tukashare tukaona watoto, walete niwaone, nitakuja kuwaona, nitawasaidia chochote, lakini tusiwachochee.
Aha.
Kabisa.
Na Ndome kutoka Roysambu anasema pesa atapewa kwa kiwango kile anataka. Wasichana wanapenda pesa tu, kutumia vibaya. Naye Harry anasema bebi mama wangu alikuwa tajiri lakini anataka pesa zaidi, aje sasa? Sasa ni kule nini? Anauliza dunia haiwezi simama kwa sababu alipata mtoto. Edna, tueleze. Watu wanasema kuitisha zaidi, kiwango gani muhimu, tunafaa kuzingatia nini?
Nuru, kweli nikisema kuwa unafaa unipatie hela tuseme kama 20,000 kwa mwezi, kuna mambo mengine yanafanyika. Mimi kivyangu sijasema ati kama nitamwambia babake mtoto wangu au nitamwambia mzazi mwenzangu kwamba unafaa unitumie pesa fulani wakati fulani. Huyu mtoto ana karo ya shule, anaijua. Huyu mtoto yeye pia, hii nyumba ninayo sasa, mimi naishi peke yangu na mtoto na msichana wa kazi ambaye anasaidia pale. Sitampatia jukumu ya kufanya vitu vingine pale. Angalia kama ni kuangalia mtoto leo umesema Edna shika umnunulie mtoto wako, umnunulie mtoto kitu fulani. Yaani sisi hatuna ati niletee pesa fulani ama nifanye mimi. Cha muhimu kwanza ni mtoto wangu, muangalie, ndio nisaidie kwa kulipa karo, nisaidie upande fulani, kama ni mambo ya hospitali. Sasa unajua siku hizi dunia imebadilika, kuna medical covers. Atamweka mtoto wake, mimi ninamweka mtoto wangu. Saa zingine hizi ni kazi tumeandikwa uisha. So nikija nikianza kusema Nuru, nataka unipatie 20,000 kila mwezi ama 30,000 hivi. Kama saizi after COVID watu wengi wamekosa kazi, wengine wamepoteza kazi ama wamepata mishahara yao imepunguzwa. Sasa ile pesa ambayo unasema wewe kama ni kuitisha itakuwa haipo tena, hicho kiwango hakitakuwepo tena. Sasa mimi kama mwanamke ambao ninajua tunalea mtoto, nafaa kuwa nazingatia huyu mzazi mwenzangu, kwa sababu lengo letu ni kulea huyu mtoto. Sasa mimi nikianza kuja kuitisha nataka pesa fulani, nataka pesa fulani, itakuwa nakosea. Haimaanishi pia usitoe pesa za kumwangalia mtoto.
Usikose.
Haimaanishi hivyo. Sijasema usitoe. Kweli angalia mtoto wako, tufanye vitu vingine 1 2 3 za mtoto ndio, lakini haimaanishi sasa usitoe, manake mimi niko hapa ambapo naelewa labda mfuko wako uko hivi, naelewa leo mambo yamekwenda hivi. Pia kumbuka huyu mtoto ni jukumu lako. Popote unapoenda hufai kukumbushwa kwamba una mtoto.
Naam, shukran sana. Naam, Omar, mwanamke ni tajiri kukushinda na wewe mko na mtoto eh. Tayari yuko juu yako lakini bado yuhitaji pesa ya kumlea mtoto.
Mwanamke ni tajiri kuniliko mimi.
Mara tatu labda hata.
Na tumetengana na bado anataka pesa kulea mtoto.
Na mmetengana.
Hajafanya makosa. Kwanza mwanamke, pesa ya mwanamke ni yake, lakini yangu ni yetu sote.
Aha.
Hivyo ndio sheria mliotuwekea. That is, mwanamume ndio anachukua majukumu ya nyumba.
Aha.
Kwa hivyo hata kama una earn million, whether you are the president, a female president that is, na mimi ni mtu tu hivi hivi, bado jukumu la nyumba ni yangu. I need to pay the house rent, nikununulie nguo, ninunue chakula, niangalie watoto. Lakini sasa ndio hivyo, hali yangu ndio imekuwa hivyo. Yeye kuniitisha pesa si makosa eti, kwa sababu mimi ndio mume wake.
Aha.
Okay? Lakini sasa kuna ile ubinadamu vile vile inaingia.
Aha.
Na ubinadamu hii inatakana angalie, yule jamaa ako chini, kumuitisha itakuwa ni kumdhulumu.
Mm. Aha.
Na tunapoiangalia the other way round ni kwamba kama vile ile swali ulikuwa umemuuliza bi nani, ni kwamba tumetengana na pesa ziko, maisha yetu tulikuwa tunakuwa na pesa nzuri, tunakaa Karen ama tunakaa Muthaiga, we have money. And then inakuwa hii issue ya tutoe pesa ngapi? What if tukikubaliana tutoe 20,000? Yet sisi ni watu kushika milioni is not a problem. Si nitakuwa na dhulumu huyu mama. Kwa hivyo naona hata kama ni kutoa, tutoe pesa kulingana na ile hali ya maisha yetu vile tulivyokuwa.
Naam, shukran sana.
Yeah.
Naam, Kadzo, tukiangazia tukirudi nyuma tu kidogo kuhusiana na kuchochea mtoto alafu baadaye tu tuzungumzie masuala ya pesa itakuwaje?
Kwanza kabisa maadili ni muhimu.
Mhm.
Pesa tutawalea nazo, watakula, watavaa, lakini mfundishe akili atakayokuja kusimama nayo yeye mwenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama siku moja awe mzazi atakuwaje? Kuachana na baba na mama sio tatizo la kukusimamisha wewe usiishi tena.
Mhm.
Sasa mfundishe mtoto ya kuwa huyu ni babako hata iweje.
Mhm.
Manake hata saa hii kukatakikana damu, huyu ndo atakayekuja atoe. Huyu ndo anayelipa school fees.
Mhm.
Hata hichi kiatu mwambie, hata saa nyingine kiatu baba umenunuliwa na nani? Babako. Hata kama si yeye amenunua.
Hebu mpe kumpenda yule baba, hata siku moja akimuona ampe heshima yake.
Mhm.
Ndio maana kijana mmoja alitoka Ubaluyani akafika Malindi kumtafuta babake. Aliambiwa tu na mamake kama vile huyu alivyomwambia.
Mhm.
Babako alikuwa anaitwa fulani wa fulani, stage yao ilikuwa inaitwa fulani, stage ilikuwa inaitwa fulani.
Mhm. Mhm.
Asubuhi akishuka huyo mtoto hakuwa anakuuliza nini, wala maana sura ilikuwa yoyo baba.
Mhm.
Sasa mtoto akakumbuka, na ni yule mama vile alivyomlea, akakumbuka kwao. Na mtoto yeyote, labda basi awe ni taira, mtoto yeyote akikua lazima atamtafuta babake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iweje iweje, mtoto atarudi kwa babake. Na makosa mengine ni ile tunafanya, watoto wati wanachukuliwa na baba yao, wanaenda wanabembeshwa, wanaenda wanafanywa hivi na baba yao, mnataka mtoto wangu, anaenda anambembesha, anamnunulia pizza, baadaye mtoto akaa na mamake hana kitu, mtoto anaanza kulia.
Mhm. Mhm.
Hebu mfundishe mtoto kiko na hakuna. Halafu wamama wengine pia wana tabia mbaya. Mara ajua huyu mume wangu kweli tuliachana na anatimizia mtoto, sikatai, lakini ameoa.
Mhm. Mhm.
Waache hiyo tabia ya kuwa mtoto amesema halali mpaka wewe baba yuaja hajapatia ndazi yuhalali. We niambie, watarudiana? Hawatarudiana. Manake walikosana midomo, hawakukosana hisia.
Mhm.
Hao hisia hazijapimiwa kipimo ya kuwa kukosana huna huyu basi zimefungwa.
Mhm. Mhm.
Hapana.
Naam.
Msiwafanye waume mlioachana nao kama simu mnawafuliza tu, mnawafuliza.
Mhm. Mhm.
Jiheshimu naye akuheshimu.
Mhm.
Mpende yule aliyekuzalia japo mliachana. Ndio maana hata watu husema pendo usilifanye nini, usilicheze.
Naam, shukran sana Kadzo, shukran sana Omar na shukran sana Edna. Mtazamaji, shukran sana. Tungependa kuendelea, najua ni mada ambayo ni muhimu sana katika jamii, lakini hatuna muda, tunaelekea katika taarifa za NTV Weekend. Kumbuka ni jarida la Bahari kaunti ya Mombasa na mwenzangu Daniel Mle. Tutaungana tu naye baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.